Naomba nisamehe.
Naomba niache.
Lakini nikwambie kitu kimoja.
Musa, nimekuvumilia, nimechoka. Wewe mwanaume aina gani?
Ah, umesikia mapungufu kwa binadamu ni kawaida.
Niache. Kila siku ni wewe tu, ni wewe tu. Sasa nimevumilia, nimechoka. Baki na upumbavu wako.
Amina.
Vipi?
Ah, bro majanga. Demu wangu nisimuelewi imekuwaje? Naona tukaondoka pale nikakasirika kinoma. Ashikiki.
Mligombana, mmepishana labda hivyo, kuna vitu mmefanya havieleweki.
Ghafla tu unajua mapungufu ya kibinadamu, naona kaondoka, hataki kunisikiliza, kile nitaka kuongea naye, nikaona da, bwana nikufuate wewe. Sasa hata kumuelekeza chochote akakuelewa.
Sawa, yani changamoto sio kuzungumza na mtu. Changamoto unaenda kuzungumza na mtu kitu gani? Unaenda kuzungumza naye nini? Ndio maana nataka nijue umekosea wapi ili nijue mimi naenda kufix vipi au mimi naenda enda.
Yaani unajua kiukweli, hata kosa yenyewe silielewi, ndio maana nimekufuata wewe.
Ah, hivyo vitakuwa visirani. Hivyo vitakuwa visirani. Wanawake wana visirani vya ajabu mno. Mno mno. Unajua mwanamke siku nzima anaweza akafurahi labda masaa mawili tu. Masaa mawili tu ndio mwanamke anaweza kufurahi. Masaa yaliyobakia yote 22. Yote. Hii ni kununa tu. Na ananuna pasipo sababu ya msingi. Wale uka zao. Sasa ukishakuwa mwanaume kwanza unatakiwa uangalie jinsi gani unaweza kucheza na akili ya mwanamke. Ukimwona sehemu anacheka, wewe usicheke kupita,
Kiasi.
unakuwa.
Kawaida.
Ukiona anajidunisha, jitahidi sana kumplease, kwa sababu wao wanapenda kubembelezwa muda mwingi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaleta ubazazi na umwamba wako kwenye sehemu ambayo unatakiwa uombe tu.
Au hamna, yani mimi nimeomba, magoti nimepiga. Yaani nimeomba kabisa kwamba naomba unisamehe, lakini mtu akunisikiliza, yani hivyo kaondoka kama mbogo yani, na yani nimeomba msamaha.
Kwa unatakiwa tufanyaje?
Sasa hapa nilikuwa nataka utumie busara zako kwa sababu inawezekana sikuwahi hata siku moja kukuambia matatizo kama haya, naye hajawahi kuona hata siku moja ukimletea.
Mimi nilikuwa nimelala basi.
Ndio maana nikaona kwamba akikuona kwa wewe anaweza akaona kitu cha tofauti na akaona kabisa kwamba mimi niko serious.
Kwa hiyo utamuita au tumfuate?
Huyu tukimfuata itakuwa vizuri zaidi kwa sababu unajua wanapenda kuheshimika. Tukisema tumuite ataona kama nini.
Mimi nimelala, unafikiri basi nilikuwa na jambo lolote nilikuwa nafanya? Kwa nimelala tu hapa, maana nimetoka kuangalia mpira, maana mambo yao haya.
Sasa tuanze tu pale mtaani kwao pale.
Wapi?
Kwa sababu pale kuna sehemu nzuri ya kuongelea, nitamuita pale tutaongea naye.
Ah, ila shida hilo halina.
Nakwambia yule Zai kama unavyomjua dada mbabaifu yule kulipa hela mchezo. He, hatari.
Na ndio maana mimi mchezo kisha siingii tena, mimi sipendi uswahili.
Ah, we! Chongo mimi kwenye Uswahili ndio ninapopapenda. Dada nataka nimfungie mkinda yule nikaandaa jua la saa 7 mchana. Unajua vizuri mimi? Kulikoni? Ah. Karibuni.
Ah. Asante shemeji. Wewe.
Shemeji yako?
Huyo hapa.
Ah, kumbe huyo. Habari. Ah.
Bwana ndo kama nilivyokuambia.
Sasa labda tuna tusogee ni
Samahani. Kama nasinjoo basi.
kitu pekee ambacho kwanza mimi kama kaka, mimi kama mtu mzima, kwanza niseme samahani sana. Tunaomba radhi kwa alichokifanya huyu bwana. Sio, umenielewa Aisha?
Unasikia?
Ah, okay.
Yaani
Sawa, Salma.
nilikuwa sija.
Ngoja, Salma. Huyu ni kijana.
Yaani umesikia?
Kama vijana.
Yaani huyu nilikwambia pale kwamba
Okay. Nimekumbuka. Najua hata kama wewe ni barmaid, usiwe na hasira.
no. Yaani sikia, hapa nilikuwa sijamuelezea vizuri, ndio maana nimempurupua tu pale kwa sababu katoka kulala. Sawa. Yaani iko hivi. Yaani huyu tulikuwa tumegombana hivi.
Si ndio huyu uliosema mpaka mkawa mnagombania pombe sijui nini, akataka kupigana kichupa kwa sababu umemnyima.
No, yani huyu ilikuwa yani tuko tu nyumbani. Sawa eh? Ila
Wewe unakaa naye?
Huwaga anakuja lakini muda mwingine anaondoka kama hivi.
Asha ndo nani Asha?
Yaani Asha yule ni mdada tu ambaye anafanya fanya kazi huko nini. Huyu ni mwanamke wangu haipo.
Okay. Sawa basi. Mimi niseme kitu kimoja Shani. Binadamu wameumbiwa makosa.
No. Huyu anaitwa Amina.
Huyu na Shani.
Huyu anaitwa Amina. Shani, wewe utakuwa umesikiza vibaya.
Shani.
Yaani Shani hamna mtu anamjua anaitwa.
Jamani, msinivuruge kichwa
Mimi ndo nimesikia vibaya.
Huyu anaitwa Amina.
changu.
Amina. Huyu nimemkurupuka usingizini kama nilivyokuambia awali. Nimemtoa tu usingizini. Kwa hiyo nilikuwa sikumuelezea vizuri. Situation ni kwamba
Ndio hicho, wewe ukitaka kuelekeza kitu, elekeza. Mimi unajua alivyonitoa huku, kaniambia sijui ana mwanamke wake ametoa mimba yake, sijui anaitwa Shani, sijui amefanyaje, ila mwanamke wake huyo umeona bwana ni mko
yaani huyu alikuta message kwenye simu yangu.
ya huyo Shani.
No, alikuta tu message ya kawaida kwenye simu yangu, lakini hiyo message katuma mwanamke. Sawa, huyo Shani wewe umekosea kwa sababu mimi hamna mtu anayemjua anaitwa Shani. Huyu anaitwa Amina. Sawa, ndio mpenzi wangu mimi, hamna mtu yote anayemjua mimi anaitwa Shani.
Sasa mimi hilo Shani limekujaje kichwani mwangu yani limekujaje?
Wewe labda utakuwa kuna nani, kuna mawazo tu ulikuwa uko nayo, ndio maana ukaona kwamba Amina labda na Shani, tunajua majina yote ya Kiislamu.
Wewe sikiliza, wewe ujue unatakiwa mimi unielekeze vitu ambavyo natakiwa mimi ni vile. Wewe unatakiwa unielekeze mimi kwamba bwana Nanga, hapa changamoto ilikuwa 1 2 3 4, shida ilikuwa 5 6 7, kuliko eti mimi natoka kule na kuja kufahamu vitu vyote hapa. Auoni kama unaniaibisha hadi mimi? Uone?
No. Yaani iko hivi.
Basi. Na siku zote wanasema ukiwa na hasira kunywa maji, nyamaza.
Hii ya wasila na nini?
Hasira za
Jamani, naomba mnisikilize. Huyu Shani sio katoa mimba. Shani si rafiki yangu mimi. Aya, kinachoendelea wewe nyinyi na Shani kitu gani?
wewe Shani rafiki yako?
Na kwa nini ufike tu hapo mwambie shemeji si nini na nini? Kipi kinachoendelea ambacho mimi sikijui?
Yaani huyu alikuwa hajaelewa. Sawa.
Wewe yule naomba mkono kumbe ndo Shani. Wewe mimi nafikiria, umeona? Umeona eh?
Ngoja. Wewe ulikuwa
Umeona macho tu haraka haraka hivi akagonga pap, ika connect.
wewe ulikuwa una mawazo, yaani huyu alikuwa na mawazo, hayuko sawa. Alafu pia akatoka kupumzika.
Wewe Musa, mimi siko sawa. Mimi siko sawa.
Wewe si ndio kulala sasa
Mimi siko sawa. Sasa kama mimi siko sawa, nani anakuombea msamaha kama mimi siko sawa? Mimi siko sawa.
ngoja.
Shani ametoa mimba yako hajatoa? Ah, ametoa hajatoa?
Sasa Shani huyu ndio yupi? Kwa sababu mimi mpenzi wangu sijui.
Au anaposema ni yule alilompa mkono,
Shani ndo rafiki yangu. Mara Shami, mara sio Aisha, mara jamani, mbona
Au wote niliowataja mimi nawafahamu na nishakaa nao. Wewe tu ndio sikujui, nimekuona leo na hata tafsiri ya kuja mimi nione mwanamke gani kaingia kwenye orodha ya Musa. Sijui unanielewa? Au baba yuko vizuri, usimuone hivi usi umeona? Mimi na yeye tuko tofauti. Huyu ana kitambi. We.
Shoga yangu. Huyu bwana huyo muongo. Kama unavyojua mimi sijawahi kubeba hata mimba ya bahati mbaya, sijawahi shoga yangu. Tangu mimi nikabeba mimba. We shemeji, mimi nisha kutoka na wewe.
Nashangaa shemeji yangu.
Eh, jamani.
Ah, kumbe je ndo mmetaka hapa mimi nikakaa sutwa. Hey.
Shem.
We dada muogope Mungu. We liquid hatujakuwa wote. Mpaka ukaona kunywa pombe umesimama juu ya meza hatujakuwa wote. Ah, hapa tunaongea ukweli.
Ah.
Hapa tumuogope Mungu sasa, tunamuogopa Mungu.
Tujenge.
We dada, mpaka ukaona unacheza hivi ile. Hivi sio ilikuwa inaitwa nini ile? Unacheza hivi. Si umepanda juu ya meza wewe?
Nanga.
Na mpaka kavaa fulana. Sikiliza, huyu ana ile fulana kama ina chui hivi. Muulize udada kama ana.
Nanga, nataka tujenge.
Hapa sio kujenga, hapa kubomoa, kwa sababu nyinyi mmetaka kunifedhesha mimi.
Hapana.
Huyu mwanamke wako sio mwanamke wako. Mimi sio chizi kutoka nikotoka tu nimsalimie shemeji afu eti mnaniambia kabisa huyu huku mimi nataka mnione mimi mpumbavu.
Sasa umesikia? Baby, umesikia?
Ila wewe vumilia tu kwa sababu ushaka naye muda mrefu, vumilia tu.
Yes. Alafu unajua mapenzi magumu. Yaani mapenzi sometimes wewe, lakini huyo Sham ni mimi simjui, Shani simjui.
Vumilia. Tikiti bovu liko shambani kwako, vumilia.
Sawa? Sijali baby, mimi nakupenda.
naomba niache.
Nakupenda.
Na kama inatokea unaachana na mtu, achana naye serious. Focus na vitu vingine. Si unanielewa? Yaani kama unaachana na mtu, achana naye serious, focus na vitu vingine.
Unasikia wewe cha kufanya ngoja mimi.
Wanaume wako wengi, wanawake wako wengi.
Sasa Nanga tumekuja hapa ili tuisuluhishe.
Na hata kama
Sasa mambo hayo unapata unaona.
mimi nakuelekeza wewe usimbembeleze mtu ambaye yuko tayari mnaachana. Achaneni. Watu mshazoeana sana, achaneni, tafuteni tofauti zingine, tafuteni changamoto zingine. Wewe si umeona ulikuwa unataka uachane na huyu, ukaona bora tembea na rafiki yake. Lakini bado haja.
Ah, we. Sio mimi, rafiki yake gani? Wewe basi samahani wewe. Mwangalie kitambi chake kama pipa hilo. Ha?
Eti umeona wewe unajua lengo hapa ni
Kipenzi kama askari wa zamani.
Nyie udada mkaidi huyu kumbe.
Ah.
Jamani, Musa,
Udada mkaidi huyu.
tuje huku.
naomba mnisikilize.
Tuzungumze huku.
Usichokijua sikutaki.
Safi.
Sikuhitaji.
Safi.
Naomba utoke wewe na huyu mpumbavu mwenzako.
Kabisa.
Msinichanganye kichwa changu jamani.
Shoga yako anabaki.
Kumbe niende wapi? Si ulitukuta hapa.
Haya.
Wewe naomba unapoleta habari lete na ushahidi.
Umesikia?
Musa, naomba ukae mbali na maisha yangu, usinigombanishe mimi na rafiki yangu.
Yeye ni kweli.
Sisi tumeelewana.
Kweli kabisa.
Umeona sasa wewe umetakiwa urekodi.
Enda watu wa mjui ushoga wetu umeupata hapo watizame. Alafu wewe mtu mzima wapi na kipenzi kama askari wa zamani.
Unatakiwa umrekodi mtu kama yule.
Na mrekodi nini?
Alafu ungemrekodi, si mbona kama hapa kakataa hivi wakati mtu tulika wote baba tukaa tunakunywa. Hapa sisi tulifuata nini hapa sisi?
Wewe umejisikiaje? Wewe umejisikiaje?
Hapa tulifuata nini?
Kwa hivi umejisikiaje?
Hapa sisi tulifuata nini?
Wewe asikia. Wewe ni bro, au sio? Lakini naona bora nikupunguza kwa sababu naona huna muhimu wote.
Kwa nini hapa sisi tumekuja wote?
Ah.
Hapa tumekuja wote anko.
Tumekuja wote pamoja na nani?
Tumekaa tu anko.